Sensa ni yetu sote, twende tukahesabiwe.
Yelele mame, yeah. Kubali kuhesabiwa ni jukumu letu, usiwafukuze watu wa sensa.
Sensa ni muhimu kwa Watanzania wote. Kaa nyumbani siku ya sensa ili uhesabiwe.
Epuka imani potofu, imani za kina Kalumanzira, eti ukihesabiwa wachukuliwa nyota we, achana nao.
Sensa ya watu kwa rekodi za Kitanzania. Sensa hii tunayokwenda kufanya itakuwa ni sensa ya sita. Hitaji la sensa hata tangu sensa ya kwanza ni pia katika kuangalia namna gani ya kupambana na wale maadui wa msingi wale watatu: umasikini, ujinga, maradhi. Unapambanaje? Takwimu hizi zitaionyesha nchi tuna wazee wangapi, tuna watoto wangapi, tuna walemavu wangapi, na pia katika makundi haya matatu, haya ndio makundi muhimu, makundi ya lazima kwa unyonyaji. Hawa ni wanyonyaji wa msingi, maana hawazalishi, wanahitaji kuzalishiwa, walishwe. Lakini pia tuna akina mama wangapi, hali kadhalika tuna akina baba wangapi, na kama haitoshi tuna wangapi wanajua kusoma na kuandika, tuna wangapi hawajui kusoma na kuandika. Na ndio maana tunaambiwa hata wale wenzetu tunaodhani eti akili yao haiko sawasawa wanahitajika kufahamika. Hii habari ya kuhesabiwa hii, ya kuhesabiana hii, si kwa minajili ya kwamba serikali inataka kufanya dhuluma kwa wananchi wetu. Tusiwe na dhana hiyo.
Tujitokeze kwa wingi tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kupanga mipango ya maendeleo. Kama ni madawa hospitalini, lazima serikali ijue inaleta madawa kwa kiwango gani kwa ajili ya watu kuhesabiwa. Kama ni swala la ujenzi wa madarasa, lazima tujue tuna watoto wangapi ili serikali iweze kupanga mipango ya kujenga madarasa, kujenga mabweni kama ambavyo imekuwa ikifanya kila wakati. Lakini sio hiyo tu, kujua kwamba watu wetu wanahitaji kuhudumiwa kwa kiwango gani katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana sisi viongozi kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na hata kufikia level ya juu, tukihakikisha kwamba wananchi wetu tunawahamasisha wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi ndiyo kiini cha maendeleo ya nchi yetu. Serikali yetu inapopanga bajeti zake, inapopanga maendeleo kushusha kwa wananchi, nazungumzia miundombinu, barabara, maji, umeme, lakini pia huduma za afya, elimu. Hivyo vyote haviwezi kuwafikia wananchi bila takwimu zao kufahamika, idadi yao. Tunachokiomba ndugu wananchi, muweze kuwa tayari kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama kuna kikundi cha watu, kama kuna jamii ya watu ambao wanataka kuhujumu zoezi hili kwa namna moja au nyingine lisiweze kufanikiwa, ndugu zanguni, niwatahadharishe, hilo ni kosa, tena ni kosa la jinai.